Ayo ambaye ni captain wa timu ya CFC ambayo ni CROWN Media, na tuseme tu kwamba dhumuni kubwa la kuwaita watu leo hapa ni kuzungumzia mechi yetu ya kesho ambayo itachezwa katika uwanja wa chuo cha Ustawi. Mwanzoni tulitangaza mechi hii katika vyombo vyetu kwamba mechi ingechezwa pale katika uwanja wa chuo cha sheria, lakini tunashukuru kwamba tumepata feedback ambayo ni nzuri kwa sababu tuna mashindano ya AFCON ambayo yanakuja na uwanja huo umechaguliwa kuwa ni sehemu ya viwanja ambavyo vitatumika. Kwa hiyo uwanja unaanza marekebisho na tumefanya mabadiliko, na kesho mechi itachezwa asubuhi saa 3 katika uwanja wa chuo cha Ustawi ambao unapatikana hapa Kijitonyama barabarani kabisa. Kwa tuwakaribishe sana wadau wetu kuja kuona mechi kati yetu CROWN Media FC tukicheza dhidi ya timu ya waandishi wa habari wa online kwa maana ya online media. Maandalizi yamekamilika vizuri kabisa na hapa mbele yangu tuko na wadau wetu wakubwa kabisa ambao ni Akiba Properties Limited ambao ni sehemu ya wadau wetu namba moja ambao tunakwenda nao kwenye mechi hapo kesho. Watazungumza, lakini kwa kifupi tuseme dhumuni kubwa la kucheza mechi hii kati yetu Crown pamoja na waandishi wa habari, tunatambua mchango mkubwa ambao waandishi wa habari wako nao kwenye tasnia kwa ujumla hivi sasa. Lakini tunakumbusha tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kama ambavyo mnaona hapa nyuma tunapiga tiki, na kesho tarehe 11 tunazungumzia mpaka tarehe 20 wananchi watakuwa wanakwenda kuanza kuhakiki majina yao katika daftari la kudumu la wapiga kura, na wale ambao walikuwa hawajajiandikisha ndio wakati rasmi wa kujiandikisha. Sasa na sisi kupitia mechi hii ni mechi mahususi kabisa kwa ajili ya kuhamasishana wadau na vijana na Watanzania kwenda kuhakiki majina yetu na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini katika kuhakikisha tunaangalia majina yetu kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20 na baadaye tarehe 27 mwezi ujao tutakuwa tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni wahamasishe wadau wetu wa Crown kuja kwa wingi, waje waone Crown tukienda kuwafunga magoli ya kutosha vijana wa online. Mimi ndo mfungaji wao online na sasa niko upande wa pili, wamekoswa mfungaji. Kwa hiyo online kesho tuwaambie tu kwamba tunakwenda kuwafunga magoli ya kutosha. Lakini jambo lingine la muhimu zaidi, tutatambulisha rasmi jezi ambazo zinakwenda kutumika kwa ajili ya mchezo huo. Tunawashukuru sana K4S Security ambao wametupa jezi kali kabisa, lakini pia tunawashukuru MobiTrack, Mobicom hao ambao wamehakikisha kabisa tunapata jezi kwa ajili ya online media. Lakini tunawashukuru Akiba Properties ambao wametupa nguvu ya kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda kuchezeka. Kwa hiyo mimi kwa kifupi niseme tu kwamba mechi itachezwa asubuhi saa 3 katika uwanja wa Ustawi. Wadau wote kwa pamoja karibuni mje muwaone wachambuzi. Jemedari Saidi atakuwepo, Hans Rafael atakuwepo, lakini jambo kubwa King mwenyewe Alikiba ameniambia yuko tayari kwa ajili ya mchezo hapo kesho, ndio atakuwa anaongoza safu ya ushambuliaji pale. Kwa hiyo tutakuwa wana Crown kwa ujumla na online media pia kwa ujumla. Kwa hiyo kwa nafasi hii nichukue fursa hii kuwakaribisha Akiba Properties ambao ni wadau wetu namba moja, ambao na wao kesho watakuwepo kwenye mchezo huo na wao waweze kusema neno. Karibu sana kiongozi.
Asante.
Kesho tuko kwenye mechi muhimu sana. Wewe ndio striker wetu. Unazungumziaje mechi yenyewe hapo kesho?
Ya, kwanza ni shukuru sana kwa online media lakini pia CROWN Media kwa kuweza kuandaa hili tukio ambalo ni zuri zaidi.
Yeah.
Watu wamekuwa wanatusikia kwenye vyombo vya habari jinsi ambavyo tunawachambua wachezaji.
Yeah.
Sasa kesho sisi tunataka tukaonesha hivyo vitu.
Yeah.
Zile unazosikiaga sombrero freak, sijui hocus pocus, sijui mini scope, hizo step overs zote kesho tunaenda kuzionesha. Mimi ndo namba 9 mwenyewe. Mabululu Junior hapa. Umeona eh? Kesho naahidi step overs tapiga za kutosha, hizo sijui mikimbio ya kuchongwa nitafanya ya kutosha, naahidi magoli mawili.
Magoli mawili kesho.
Magoli mawili mimi nafunga.
Online wamekwisha.
Alafu wewe ndo unanipa assist sasa.
Mzee, online wamekwisha. Online wamekwisha. Basi tukutane asubuhi uwanjani.